Wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali nchini wametakiwa kuwasaidia waandishi wa habari wasiokuwa na taaluma ya uandishi kujiendeleza ili habari wanazoziandika ziwe na manufaa kwa jamii. Changamoto hiyo imetolewa na mhariri mtendaji wa kampuni ya Jambo Concept na mkongwe wa habari nchini Theophil Makunga mara baada ya kuibuka mshindi wa kiti cha mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania ambaye ataongoza jukwaa hilo kwa kipindi cha miaka 4. Akitangaza matokeo ya uchaguzi huo uliofanyika mjini Morogoro, msimamizi wa uchaguzi ambaye pia ni mratibu wa jukwaa hilo Priska Kabendera pia amemtangaza Deodatus Balile kuwa makamu mwenyekiti wa jukwaa hilo, huku Neville Meena akitetea nafasi yake ya kuchaguliwa kwa mara nyingine kuwa katibu mkuu. Kasrida Mgeni Mila kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Hivyo nachukua nafasi hii kumtangaza Bwana Theophil Makunga kama mwenyekiti wa jukwaa la.
Uchaguzi huu wa Jukwaa la Wahariri unahusisha nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, katibu msaidizi pamoja na wajumbe watano wa bodi ya jukwaa hili. Baada ya kutangazwa kwa matokeo, viongozi hawa wanaweka wazi mikakati yao watakayoisimamia katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wao.
Hatuwezi kuwa tunalia kwamba tuna makanjanja. Kwa hiyo lazima sisi sasa tuweke vichwani mwetu, tuangalie namna gani tunaweza tukawasaidia hawa makanjanja wasiwe makanjanja na profession ikawa imepanda.
Kwa hiyo tuwe tayari ile self regulation ya kujisimamia wenyewe sisi wahariri, kama wanavyofanya wanasheria, kama wanavyofanya madaktari, kama wanavyofanya wagavi. Meno tunayoyazungumza si ya kupeleka mtu gerezani, bali kuhakikisha anarudi kwenye misingi ya kitaaluma na taaluma inasimama. Tuheshimike.
Katika mkutano huu wa uchaguzi, suala la waandishi wa habari wasio na taaluma linazungumzwa.
Angalia kwamba wanaofanya kazi ya waandishi wa habari ni wale kweli ambao wana taaluma ya waandishi wa habari, ili habari zitakazokuwa zinatoka ziwe za bora na zinazoweza kumsaidia msomaji au msikilizaji au mtazamaji.
Na imefika pahala kwenye lile kundi la tasnia ya habari, baadhi ya watu wakauliza ni Editors Forum au ni Editors Fund? Sasa kwa kuwa nje nadhani wanadhani huku ni fund sio forum. Kwa hiyo bora tufungue milango kama katiba ilivyoturuhusu, nitashauri ili waingie waone kilichopo.
TEF inakuja na mikakati ya kusimamia maadili na sheria zote za uandishi wa habari pamoja na kuhakikisha wanaofanya kazi hii ni wale tu wenye taaluma ili kuepukana na ukiukwaji wa maadili ya taaluma ya habari. Kasroda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.